Mheshimiwa, kabla tujaingia ndani, niongeze kwa uwazi zaidi miradi ambayo tumeiandaa mwaka jana itakayoongeza mapato katika mwaka 25/26. Kama mnakumbuka pale Gera tumeweka soko la ndizi ambalo tulisema litaambatana na gulio, na tayari hatua za kumpata mkandarasi ziko kwenye hatua ya mwisho. Zile ndizi aina ya fia upande wa Kiziba tumeweka eneo la Gera, si tunakumbuka waheshimiwa? Kwa hiyo na huu mradi mkurugenzi aupiganie uanze mara moja. La pili, katika kata ya Bugandika kijiji Lukulungo, kwenye shughuli ambazo zina kibao cha Sabasaba, wote tunafahamu kwamba tumekubaliana Sabasaba ifunguliwe pale na shughuli za wiki ya Misenyi ziandaliwe pale, lakini vile vile lile eneo litakuwa maarufu kwa soko la ndizi aina ya fia kupelekwa pale, pamoja na Lukulungo kuweka gulio, kupanua mradi ukawa mkubwa pale yale maeneo. Kwa hiyo tumeshaanza, ni kwamba mkurugenzi aongeze kasi na ule mradi uweze kufanya kazi. Tukienda kata ya Kakunyu, ule kitongoji ya Batura tumeweka mnada wa mifugo ambapo pale tumekubaliana na mkurugenzi kwenda kufanya uthamini na kulipa fidia maeneo mengine ili mradi upanuke zaidi. Lakini vile vile kijiji Bugango tumeweka mnada wa mbuzi na gulio, na wenyewe mkandarasi ameshapatikana. Tuna hakika ndani ya muda sio mrefu na huu mradi utaanza kufanya kazi. Mtukula kule tunakwenda kuandaa kule Kabakesa ile tunayosema agro processing industry. Kwa hiyo shughuli za upembuzi yakinifu wa kina wa soko lile la Mtukula pamoja na lori parking na ile Mtukula Complex Park. Mtukula Complex Park ni pale ambako malori yalipo kwa sasa. Kwa hiyo tunapokwenda kuhamisha hayo malori kuyapeleka Kabakesa kwenye industrial park, pale tunatengeneza Mtukula Complex Park ambayo kwa maana ya maduka, mabenki, mahoteli, maduka na biashara nyingine. Kwa hiyo hii sasa mkurugenzi tumekubaliana kwamba na penyewe wapeleke injinia kwa maana ya kufanya upembuzi yakinifu ili tujue tunakwenda kujenga kule mahitaji halisi ni yapi. Kule katika mwalo wa Kabindi mtaona kwenye bajeti tumetenga fedha za kutengeneza mtambo wa barafu. Maana pale barafu mpaka waitoe Bukoba, lakini sasa tunaweka mtambo pale ili barafu ifyatuliwe pale, uhifadhi wa samaki uwe mzuri zaidi, lakini vile vile na kuimarisha uzio ambazo fedha tumeshapeleka, na vile vile tumekubaliana na mkurugenzi kupanga lile eneo, maana kule wanajenga shagala bagala, lakini kuna eneo la wazi. Tumemwambia mkurugenzi apeleke wataalamu mara moja wajenge kwa mpango wa mipango miji. Kitu kingine katika kata ya Kasambya, sote hiyo tunafahamu kwamba tuna soko la Bunazi ambalo litagharimu bilioni 5.5. Taratibu za manunuzi za kumpata mkandarasi zinaendelea. Kwa sasa ziko bilioni 1.7 mkononi, na kwa mwaka wa fedha wa 25/26 mtaona kwamba kule tumetenga tena bilioni 1.7 na kufanya jumla kuwa na bilioni 3.4 ambazo tuna uhakika hizo zitapatikana. Kwa hiyo kwa mujibu wa bajeti tunapungukiwa bilioni 2.1 katika mwaka wa 26/27. Nina hakika na si ajabu hizo zitakuwa zimepungua kama tutakuwa tumepata bakaa ya kutosha, lakini tuna hakika 26/27 tutakuwa na bajeti ambayo itamaliza lile soko la Bunazi na lenyewe kuanza kufanya kazi vizuri. Lakini vile vile wakati ya Kasambya, Mtukula pamoja na Kyaka tumetenga fedha kwa ajili ya kuandaa mpango kabambe wa uendelezaji wa mji wa Kyaka, Bunazi, Mtukula, lakini na miji mingine kama kule Mlabage, kuna nyingine bado mkurugenzi anatuma wataalamu waende kutoa elimu kama kule Kanyigo na maeneo mengine ambayo yamewekwa kimji Gwanja, ili tuyafanye kuwa miji, na mwisho tunapodai kupanda daraja basi tuwe tuna sababu za msingi Na hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa juzi alipokuwa hapa kwenye kikao cha ALAT alituambia tufanye haraka. Kwa hiyo hili swala la upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, mkurugenzi, uvipe kipaumbele, ndivyo vitakavyoweza kutuguide kwenye miradi hii. Tukiweza hii miradi yote kufanya kazi, Missenyi itakuwa inasomeka ni kitu kingine kwenye mapato na tutaweza kufanya miradi ya wananchi kwa urahisi. Waheshimiwa, hilo ndio nilikuwa nataka niongeze ambalo tulilipanga wote, sasa ndio kuliko kwenye utekelezaji hatua kwa hatua, lakini tushauri tu mkurugenzi kwamba kufika tarehe 1 mwezi wa 3 gulio la mnazi mkandarasi wameanza, yuko site. Wakati hapo hapo na kule Kajule, Ugango pamoja na Gera, na hiyo miradi ni vizuri ikawa imeanza kufanya kazi. Waheshimiwa, tumeelewana?